Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alayna kitabahu alkarim wa talaba minna tilawatahu anaa al-layli wa atrafa an-nahar wa an natafahama ta'wilatihi wa ma'anihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa maulana Muhammadan khayru man talahu wa fassarahu wa waddahahu wa ala alihi wa ashabihi alladhina saru ala nahjihi wa damu ala dusturihi, amma ba'd. Mtukufu mpendwa mtazamaji wetu wa Sana TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya kituo chetu kitukufu cha Sana TV mtakuwa nanyi mimi ndugu yenu Sheikh Khamis Abbasi Mtupa, kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani na kadhi wa mkoa wa Pwani, katika kipindi maridhawa kabisa chenye topic isemayo au chenye anwani isemayo hadha bayanun linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Kipindi chetu kitakuwa na jina lisemalo hadha bayanun linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Kupitia hadha bayanu linnas, mambo mbalimbali utayajua, topic mbalimbali utazifahamu, yaliyojiri ndani ya dini yetu ya Uislamu na yanayotakiwa kujuzwa, kufahamikwa. Haya yote tutayabainisha kupitia kipindi chetu kitukufu hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu, kupitia ndani ya Sana TV biidhnillahi taala. Basi usipitwe na kipindi hiki, endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kuyadadavua yale yote ambayo tunaona yanastahiki kubainishwa kwa watu, kuwekwa wazi kwa watu, ili wapate kufahamu nini ambacho kinaelezwa kupitia hadha bayanu linnas, huo ni ubainifu kwa watu. Na leo biidhnillahi taala, baada ya utangulizi huu, tutakifungua kipindi chetu cha hadha bayanu linnas kwa mada isemayo maisha ya wanadamu duniani yalitayarishwa. Tunahitaji kuwafahamisha watu, na ndio maana ujumbe na anwani ya kipindi hiki ni sehemu ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema hadha bayanu linnas, kwamba hii Qur'ani ni ubainifu kwa watu. Kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an huwa anayazungumzisha makundi ya aina mbalimbali. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anawazungumzisha watu, kuna wakati Mwenyezi Mungu anawazungumzisha Waislamu, kuna wakati Mwenyezi Mungu anawazungumzisha waumini. Sasa ndani ya kipindi hiki hadha bayanu linnas, tunawazungumzisha watu wote walioko duniani wapate faida na yale ambayo yanawekwa wazi na kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Maisha ya wanadamu yalitayarishwa. Kwa nini hili tunataka kuliweka wazi kupitia Sana TV? Mtukufu mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, tunaposema maisha ya wanadamu yametayarishwa, Kuna dhana ambayo inafundishwa katika vyuo mbalimbali duniani kuanzia ngazi ya awali hadi ngazi ya chuo kikuu, ikiwa inawajuza watu kwamba haya maisha ya wanadamu hapa duniani yamezuka. Na unapoeleza kwamba maisha haya yamezuka, maana yake yamekuja katika njia ya nature, katika njia ya sudfa, katika njia ya by chance. Dhana ambayo kupitia hadha bayanu linnas inasahihishwa, inafafanuliwa, inawekwa wazi kwamba hapana, haya maisha ya wanadamu duniani hayakuzuka, bali yalitayarishwa. Na kitu chochote kinachotayarishwa maana yake kuna mtayarishaji. Na tunaposema kwamba kitu fulani kimezuka, maana yake kimejizukia wenyewe tu, hakina mtu ambaye amekifanya kitu hiko kizuke. Lakini haya maisha tunaposema yametayarishwa, maana yake mtayarishaji yupo, na huyo mtayarishaji si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhana ya kusema kwamba maisha haya yamekuja kwa sudfa, yamezuka katika njia ya by chance, ni kuiaminisha jamii au ulimwengu kwamba hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaingia katika hadidu rejea, nikufahamishe mtukufu mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, kanuni inaeleza kwamba kitu chochote kinachozuka hakina uendelevu. Kitu kinachozuka maana yake siku zote kinatokea tit for tat na kinamalizika. Ni kama vile accidents. Ikitokea accidents, ukifika pale unakuta tukio limeshamalizika. Hiki ndio kitu ambacho kinachozuka. Lakini haya maisha leo tunazungumzia karne ya 20, 21, bado yanaendelea kuwepo maisha haya. Maana yake yalitayarishwa, yaliandaliwa, na hakuna ambaye ameyatayarisha maisha haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadha bayanu linnas inataka kuwaeleza wale wanasayansi ambao wanailazimisha jamii duniani iamini kwamba haya maisha yamezuka, hayakutayarishwa, ulimwengu huu umezuka, haukuandaliwa. Dhana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadha bayanu linnas leo hii tutaona anaisahihisha. Tuichukue sura ya pili, Suratul Baqara, aya ya 35 hadi aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuleta hoja za kuwabainishia wale ambao wanaosema kwamba haya maisha ya wanadamu yamezuka au huu ulimwengu umezuka, haukuandaliwa, haukutayarishwa. Mwenyezi Mungu anasema, waqulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Waqulna ya Adam, tulisema kumwambia ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako peponi. Wakula minha ragadan, na kuleni humo peponi kwa nafasi, haithu shi'tuma, vyovyote mpendavyo mtakavyo. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini msiukaribie huu mti. Kuna mti maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaelekeza Adam na Hawa wasiukaribie mti huo. Fatakuna min adh-dhalimin, mkawa miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao kwa kuukaribia mti huo. Faazallahuma ash-shaytanu anha, shaitani akawaterezesha wakaukaribia ule mti na wakala matunda ya mti ule, jambo ambalo lilipelekea fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa katika eneo ambalo walikuwamo. Shaitani baada ya kuwaterezesha wazazi wetu na kuukaribia ule mti na kula matunda yake, akawaterezesha akawatoa katika eneo ambalo walikuwemo katika bustani ambayo ni katika pepo. Wakawa sasa wanatakiwa waende katika eneo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitayarisha kama alivyoitayarisha ile pepo au ile bustani ambayo walikuwamo mule, na akawaambia wakae kwa nafasi wale kila ambacho wanachokipenda, lakini kwa sharti wasiukaribie ule mti ambao aliwaelekeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, tukasema sasa shukeni duniani, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Wa qulna ihbitu, tukasema teremkeni, shukeni duniani, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mna nyinyi katika ardhi eneo lenye kutulizana. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mna nyinyi katika ardhi matulizano. Hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu kupitia topic yetu hii ambayo tumeichagua kwamba maisha ya wanadamu yametayarishwa. Hapa tunaona sasa Mwenyezi Mungu anatoa eleweko la kwamba kumbe huu ulimwengu ambao wazazi wetu wanaambiwa washuke ni eneo ambalo lenye matulizano. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mna nyinyi katika ardhi matulizano. Wa mata'un ila hin, na starehe ya muda maalum, na starehe ya muda maalum. Kwa hiyo neno istiqrar, walakum fil ardi mustaqarrun, mna nyinyi katika ardhi matulizano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawashusha wazazi wetu au wanadamu katika ulimwengu huu kisha akasema wana matulizano, halafu pakatokea panahitajika mahitaji ambayo wanadamu wanayahitajia na wanayakosa katika ulimwengu. Wanahitaji kitu fulani kisha wanakikosa. Ingekuwa ni kinyume kabisa na eneo ambalo linaitwa matulizano lenye istiqrar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema katika ardhi ni eneo lenye matulizano, maana yake alikwisha liandaa ile jiografia ya ardhi yote, alishamwandalia mwanadamu kila atakachokihitajia katika mgongo huu wa ardhi, basi aweze kukikuta. Hii ndiyo maana ya kutayarishwa maisha haya, na hayakuja katika njia ya sudfa, hayakuja katika njia ya by chance, bali yalikuja haya maisha katika njia ya kutayarishwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, mna nyinyi katika ardhi matulizano na starehe ya muda maalum. Starehe ya muda maalum. Tunaona kabisa hata hapa duniani mwanadamu ambaye anafika mahala akasema kwamba haya maisha yamezuka, hayakuandaliwa, hayakutayarishwa, yeye anatengeneza vitu ambavyo anaviandaa yeye mwenyewe, anavitayarisha na anavipa time frame, muda fulani wa kuweza kusurvive vile vitu. Anatengeneza mashine, anatengeneza bidhaa, kisha anaziwekea expire date, kuonyesha kwamba mwanadamu kile ambacho anachokitengeneza huwa anakitengeneza kwa sababu maalum na kwa lengo maalum, na anakipa muda maalum wa kufanya kazi kile kitu. Kwa msingi huo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya maisha ameyaandaa, na ameyaandaa kwa sababu maalum, tena kwa muda maalum. Kwa hiyo lugha ya kusema kwamba maisha ya duniani ni maisha ambayo yamezuka, yamekuja katika njia ya by chance, hii ni dhana potofu inayotakiwa kusahihishwa, na itasahihishwa kupitia kipindi chako hiki ndani ya Sana TV. Hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Leo tumeishi na utangulizi wa kipindi chetu na tumetoa dokezo la awali, maisha ya wanadamu yametayarishwa. Endelea kuwa nami katika kipindi chetu cha pili kijacho, tuone namna gani huu ni ubainifu wa watu unavyowabainishia kwamba haya maisha hayakuzuka, ni maisha ambayo yalitayarishwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuitambue tuifate, na atuoneshe batili tuitambue tuiache. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa nchi ya amani na utulivu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.